Na mtazamaji, kabla ya kuendelea na mazungumzo yetu, acha tutazame taarifa hapo jana. Kundi la Linda Mwananchi likiwa katika eneo la Bungoma. Tuangazie jinsi hali ilivyokuwa, halafu maswali mawili matatu kwa wenzangu walioko hapa studio.
Siku ya pili ya kampeni za Linda Mwananchi magharibi mwa nchi, kaunti ya Bungoma. Maelfu ya wafuasi walijitokeza katika uwanja wa Posta mjini Bungoma kumlaki seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na wandani wake. Hapa viongozi wa Linda Mwananchi walitoa wito kwa vyama vyote vilivyoko katika upinzani kumuunga mkono Sifuna katika azma yake ya urais.
Mashemeji wetu kutoka Nyanza, I'm calling upon you kama kijana ambaye alipigania Raila Trans Nzoia 2022. This time round msimame na sisi ama namna gani?
Ama hapa kuna kura ya Kasongo, pale kuna kura ya Kasongo.
Tumekuwa Kisumu na huyu babu, hakuna kura ya Kasongo, lakini kuna watu hapa Bungoma wanasema hapa ndio Kasongo atatoa kura.
Viongozi hao vilevile wakiashiria kwamba chama chao kiko njiani, wakidai kwamba dau lao la zamani la ODM limezama. Kadhalika wameitaka tume ya IEBC kuhakikisha hakuna udanganyifu wowote katika uchaguzi wa mwaka 2027, wakisema kwamba wafuasi wao watajitokeza kulinda kura zao.
Ukishapiga kura raundi hii hatutakaa chini kuangalia runinga kungoja results. Raundi hii tunatangazwa tukiwa ndani ya State House.
Seneta Sifuna akipokea michango ya pesa kutoka kwa wafuasi wake kama ufadhili wao wa kampeni zake, akiwashukuru na kusema kwamba kidogo kidogo hujaza kibaba.
Na wengine wanazidi kutuma kwenye bebi yetu. Asanteni sana kwa sababu watu wa Bungoma nimeona pesa yenu kwa hii bebi.
Mrengo wa Linda Mwananchi unaonekana kufungua ukurasa mpya katika siasa za magharibi mwa nchi, eneo ambalo miaka nenda miaka rudi limekumbwa na migawanyiko ya kwamba wanakumbwa na upinzani kutoka kwa watangulizi wao. Wanadai kwamba harakati na azma yao katu haitozimwa. Melita Oletenges, Runinga Citizen, katika uwanja wa Posta, kaunti ya Bungoma.
Hili ni swali ambalo nitawauliza wenzangu hapa ambao wanashabikia upande wa upinzani. Felix ambaye anashabikia Linda Mwananchi na vile vile Njeri ambaye anashabikia siasa za chama cha DCP. Imesemwa mara nyingi na viongozi walioko serikalini kwamba upinzani au vuguvugu lolote ambalo halishabikii serikali, hakuna sera inayouzwa katika mikutano ya kisiasa. Mara kwa mara tumemsikia Rigathi Gachagua akizungumzia ufisadi katika serikali, kukabiliana nao. Amezungumzia masuala ambayo yanataja ni kwamba ni payslip ya wananchi wengi ambao ni wafanyikazi inawakandamiza kwa sababu serikali inatoza ushuru mkubwa na mambo mengine mengi, akitaja pia sakata za hapa na pale. Felix, kwa wale ambao wanatazama runinga kwa sasa hivi katika mikutano ya Linda Mwananchi, hii ni jumuiya kubwa ambayo ni ya vijana, ambapo iwapo na Mungu azidi kuilaza roho yake mahali pema peponi, iwapo kinara marehemu Raila Odinga angekuwa hai, hawa mashabiki wangekuwa bado wako kwenye kapu moja. Ikiwa inasemekana hakuna sera zinazouzwa katika Linda Mwananchi, kwa nini vijana wanajitokeza namna ile na ni kitu gani ambacho kinawavutia katika masuala kama yale?
Kwanza niseme kwa Wakenya kwamba si eti upinzani hawana sera. Kuna mambo rahisi ambayo viongozi walioko serikalini hawawezi wakayasema. Kwa mfano, Sifuna amekuwa mstari wa mbele kusema siwezi nikaunga serikali ambayo inapiga vijana wake risasi kwa miguu. Hilo alijasikika sehemu yoyote. Hata jana tumemwona rais akiwa pande za Busia. Yale anayozingatia ni kuhusu jinsi miswada yake, tuseme kwa mfano housing levy inavyokosolewa. Aongei kuhusu uovu ulio ndani ya serikali yake. Tukisema hii house levy inakandamiza mfanyikazi wa Kenya, yeye Anajaribu kuipaka rangi ionekane kwamba ndio, bila hiyo house levy hatuna nchi. Bila house levy vijana hawezi pata kazi ya mijengo, wakati vijana wengine ni mawakili kama ndugu yangu hapa, vijana wengine wamesoma mambo ya teknolojia, tunaelekea mambo ya AI, anaturudisha bado pale pale. Ndiyo ni kazi. Tunataka nchi irudishwe kwenye maadili na kwenye misingi ya kikatiba. Hilo peke yake limeleta suluhu hata ya economy. Hilo peke yake limeleta suluhu hata ya ajira, kwa sababu pale ndio kwenye finance bill.
Swali la undani kabisa.
Ndiyo.
Ikiwa ungekuwa ni mtu wa kushabikia Linda Mwananchi kama unavyofanya, na ni mtu wa kujaribu kushawishi vijana wengine, kwa mfano Derrick hivi, useme kwamba upande wetu ndio mzuri zaidi, ni kitu gani haswa kina mashiko kwa sasa hivi ambacho kinapelekea vijana kuandamana na Edwin Sifuna, Babu Owino na vijana wengine?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Kwanza niwaambie, ukiangalia kwenye lineup ya kisiasa, enda kwenye DCP, enda kwenye UDA, enda kwenye Wiper, kuja kwenye Linda Mwananchi ambao bado ijawa chama ni vuguvugu, utapata nafasi nyingi zimepewa vijana ndani ya Linda Mwananchi na usemi ndani ya Linda Mwananchi. Mobilization yote unaona inafanywa na vijana wanaotafuta MCA kule chini, inafanywa na vijana wanaotafuta uongozi kama maseneta, ma women rep, hivyo hivyo. Ndio sababu hata umeona DCP imepata mvuto wa kasi sana kwa vijana kule Mlima Kenya. Kwa nini? Wamemleta kijana kama Methu, wamemleta kijana kama Karungo. Hao wote ni vijana walio chini ya miaka 40. Nenda kwake Mzee Ruto, anapigia debe wazee wenzake. Ukiona CSS wote wamesema wamempatia mmoja kijana, lakini bado amepita ile miaka ya kijana ukiangalia. Kwa hiyo mambo tunayotaka kwa sasa si tu kunyima wazee uongozi, hamna. Tunafaa sisi wote kama Wakenya tu coexist, lakini wanatutenga ifikapo wakati wa kugawana rasilimali ya hii nchi, wanajijua ni wao na ni wao.
Sawa. Jerry, nawe swali hilo hilo, kwa sababu kuna wale ambao wanahisi kwamba Rigathi Gachagua bado hajatoa sera, na yeye amekuwa mwepesi kuwajibu akisema sera yangu ni moja kwa sasa hivi, kumuondoa mamlakani kiongozi wa taifa aliyeko Daktari William Samoei Ruto. Kwa nini bado basi anashabikiwa haswa katika eneo la Mlimani ikiwa vijana ni wengi wanajitokeza kumshabikia yeye na hana sera pengine?
Jambo la kwanza ni kwa sababu alijikubali ya kwamba kuna wakati alikuwa anamshikilia president na alikubali ya kwamba alikosea watu wa mlima kuwapeleka kwenye serikali bila chama chao. Na sisi watu wa mlima tunapoona umekubali makosa yako na uka apologize na ukasema nitafanya vyema kuliko vile nilivyoanza, tuna tabia ya kukupa a second chance. Na Rigathi Gachagua, when he was impeached, hakuna mtu aliyedhani ya kwamba kisiasa angeenda popote baada ya hapo, lakini mipango ya Mungu ni mingi, kwa sababu zile by elections zote zimefanyika katika Kenya hii, hakuna by election ambayo aliyeibuka nambari ya kwanza amekuwa na kura zaidi ya zile kama Ngotho amepata. Actually wengi wao imekuwa 15,000, 20,000. Ngotho ni amekuwa wa kwanza kupata 35,000 votes, na the difference between number one na number two kwa all by election imekuwa below 1,000 votes. Ngotho ndiye wa kwanza kukuwa na 30,000 difference, kumaanisha ya kwamba party leader wangu Rigathi Gachagua katika kaunti ya Nyandarua na katika mlima na katika Kenya hii watu wamekubali ya kwamba yeye kama mwanasiasa ako na nafasi yake katika meza ya negotiation, kumaanisha ya kwamba leo hii sisi kama vijana tunatambua ya kwamba tunaongozwa na kiongozi ambaye kwanza anaamini vijana, kwa sababu by election ya Ol Kalou party leader wangu hakutuma, ye mwenyewe hakuja, ye mwenyewe alisema atakaa kando. Ilikuwa ni mimi, kina Methu, kina Wanjiku Muhia ambao tulikuwa tunafanya siasa pale, MCAs wa Nyandarua, aspirants wale wengine wenzangu. Rigathi Gachagua alikubali ya kwamba yeye ni kiongozi, atapeana masharti akiwa Wamunyoro, fanya hivi, sukuma hapa, punguza hapa. Na hiyo ni kumaanisha ya kwamba he is willing to nurture viongozi, kwa sababu angetaka angekuja pale tulipoenda kusaidia watu wa chama cha DP Yeye mwenyewe alienda. Lakini hii ya Ol Kalou alisema anatuamini sisi kama vijana, anajua kile ambacho tunaweza tukafanya. Yetu ilikuwa tu kufuatilia tu uongozi wake, na tunatekeleza siasa ya hiyo 90 days, siasa ambayo haijaionekana hapa nchini Kenya. Na that is goes a long way to say that Rigathi Gachagua has decided that he does not want to be like previous leaders ambao walituacha bila viongozi hapa katika mlima ama katika nchi yetu. He wants to nurture young leaders. Unajua, kwa sababu unaona Linda Mwananchi ikishika kasi sana ni kwa sababu baba mwenyewe alikuwa mtu wa kufuatilia viongozi wake, kina Sifuna, kina Babu, kina nani. Na nikwambie ya kwamba ninaposikia rais akisema ya kwamba tutumie akili, sisi hatutatumia akili. Kama anataka tutumie akili, hiyo hatutatumia yake, kwa sababu ile akili yake yenye alileta pale Ol Kalou kila mtu aliona haikufanya kazi. Lakini ajue ya kwamba upinzani utampeleka nyumbani, na si kumpeleka nyumbani tu, kumpeleka nyumbani na aibu kubwa sana. Na ningetaka pia the for the state, watu wa media na the audit ile inayofanywa na Auditor General watupatie a clear report ya ile pesa iliyotumika na serikali pale Ol Kalou, ili tuweze kupatia rais a very clear picture of what is 1.5 billion versus the 10 shilling. Unamwona pia Linda Mwananchi pia wameanza kuchangiwa na Wakenya. Kwa hivyo wanapotuambia kwamba hatuna akili, ulisikia Karen Nyamu akisema kama una pesa usikuje kwa siasa, tuwaambia kwamba Wakenya washajua ya kwamba wanaweza wakachagua mtu ambaye pia hana pesa.
Nataka kwenda kwake Crispin, lakini wakili niahidi kwamba utakuwa mwepesi kwa swali langu, kwa sababu Rais William Ruto amekuwa mwepesi pia kuvutia vijana katika miradi tofauti, amewahusisha. Kwa hivyo hatuwezi kusema serikali hii haijawapa kipaumbele vijana. Itakuwa ni jambo ambalo ni mithili ya kuvaa miwani ambao ili usione kwa kusudi fulani, lakini amefanya hivyo. Lakini swali langu la kizushi ni hili: ikiwa ameegemea miradi mingi katika kuwasaidia vijana, ni kwa nini bado vijana wanaelekea upande mwingine? Wanavutiwa na nini upande huu mwingine wa kisiasa? Na je, kuna uwezekano katika miradi baadhi ya vijana wanatengwa? Tumeona ziara zile ambazo zitafanyika katika Ikulu, mara nyingi itakuwa ni wale wanaoshabikia tu rais, sio wale ambao hawamshabikii. Kwani vijana si kitu kimoja katika taifa hili? Pengine nafikiri utufafanulie.
Kila mtu anayetazama siasa unajua kwamba ule anayekupatia hadithi ndiye anayekushawishi jinsi anavyotaka. Kwa hivyo sipendi kabisa kuangalia kwamba kuna ati vijana wameegemea upande huu mwingine, kwa sababu jinsi tulivyoanza na kusema ni kwamba kila mtu ana watu wanaomshabikia.
Na.
Kwa sababu nilipoangalia swala hili tuseme za nyumba, kila kaunti lina nyumba, si ndio?
Zinazojengwa.
World Bank wakasema hata tuwape tu estimate ndogo ya wale watu wanaajiriwa, wakatupatia 600,000 for one house, 8 people are working, 600,000. Haya, kuna watu sasa hivi wako kwa huu mpango wa Nyota wanakaribia milioni 2.
100 Wamefikia hapo.
Kulikuwa na awamu ya kwanza na sasa ya pili.
Sasa Na. Lakini si wale awamu ya pili ilikuwa wale wale ambao walipewa ya kwanza.
Tukijumuilisha Naam, lazima wavuke, lakini si kuna wengine wanaanza tena mwanzo, si ndio?
Ambao wanaanza. Na.
Kwa hivyo tuseme 200.
Na.
Mipango ama hii miradi, na mimi naangalia haya mambo kama mtu anayependa nchi yangu, kwa hivyo naangalia kila mtu. Mipango ya housing haikuanza na hii serikali.
Kweli.
Mipango ya housing ukiangalia kwenye manifesto zote kutoka mwaka wa 2000 was the only sure way to guarantee kwamba vijana wengi watapata ajira kwa mara moja.
Ukiangalia katika upande huo ni sawa kusema kwamba miradi hii ya kujenga nyumba imeanzishwa, lakini utekelezaji ni tofauti. Kulingana Na.
Sijamaliza wazo bado. Na wazo langu ni kwamba haukuwa unasimama hapo, kwa sababu nyumba tu haijengwi na fundi. Kuna watu wengi tunaita kwenye hiyo value chain. Kuna watu wa mchanga, kuna watu wa simiti, kuna watu wa mason, kuna architects, kuna supervisors, kuna watu wengi. Ni vile ambavyo tunasema kwa kimombo is not so sexy, hatuwezi wataja kwa sababu tunapenda tu kusema fundi. Unajua? Haya. Nyumba hizo hazikuwa Kwa hivyo kulikuwa na mkubaliano ya kwamba tuna watu wengi ambao hawana ajira na watakuja wawe wengi zaidi. Njia rahisi ya kuanza ni nyumba, si ndio? Na miradi mingine ambayo nimeona, kwa sababu manifesto yake ilikuwa na mambo matatu. Alikuwa na mambo ya health, alikuwa na mambo ya housing, MSMEs na agriculture. Kama kuna agriculture, nimeona juzi upande wa Nyanza kuna mahali kulikuwa tuna kidimbwi cha maji. Sasa hivi wanaenda kuvuna mchele kiasi kikubwa ambacho hatujawahi sikia nchi hii yetu. Si ni kweli? Hapa Mombasa kuna kiwanda cha gesi kiko karibu kuisha, si ndio? Sasa hata mimi nashangaa na nitazungumza na Felix baadaye nimuulize, hatuwezi shikana vijana, badala ya kushikana kwa uhuni, mbona hatuwezi shikana tuseme tunataka hiyo distribution, twende tuambie hao watu ambao wanatumana, tunashinda tukisema tu ni nani fulani, haya wewe tuende utupeleke, tunataka distribution channel na iwe ya vijana, kwa sababu vijana wa bodaboda wametuonyesha ya kwamba wanaweza kushikana kama chama, wakachanga pesa miaka 2-3, wakanunua matatu 1, 2, 3. Kwa hivyo tofauti ni nani ana azma ya kufanya bidii. Na hilo ndio jambo ambalo naona kwa sababu kila siku serikali haijafanya, serikali haijafanya.
Ndio swali umerushia vijana.
There is no nation that can grow on charity. Tunategemea ati serikali itatupatia kila kitu. Hakuna. Serikali inaweza tengeneza barabara kila mahali, hadi barabara ya kuingia kwako, lakini bidii ya kupanda ni yako.
Sawa. Zuia hapo Jared, maana tumsikize Crispin Otieno alafu nitarejea pia nipate kauli kutoka kwake Derrick kuhusiana na swali hili hili. Crispin Otieno anaungana nasi kutoka kaunti ya Kisii akishiriki mada yetu ya leo, maamuzi ya vijana mwaka 2027.
Naam, Nimrod, hapa nipo katikati mwa mji wa Kisii ambapo nimezingirwa na vijana, vile vile kuna wazee pia ambao wamefika hapa. Tunapozungumzia kauli ya vijana na jinsi ambavyo wanatarajia kuhusishwa pakubwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Mara nyingi vijana wamejulikana kama ndio wenye idadi kubwa nchini, hususan wakati wa kupiga kura. Hebu tuambie, nyinyi kama vijana mnafuata sera ama ni fedha, na uchaguzi wakati huu mwelekeo ni upi?
Sika vijana, kwa majina ni Brian Bosire. Sika vijana hatufuati mambo ya pesa ama nini. Pesa mtatupea kwa ground, lakini kura nayo lazima tutapiga, na tunahitaji watu wenye wanafanya maendeleo. Hiyo ndio kitu wenye vijana wengi nao tumeshika kadi, kwa sababu kwa muda mwingi kutoka hapa nyuma hatujakuwa tukipiga kura kwa sababu serikali haijakuwa mbaya, lakini sasa hivi venye mambo ni ngumu, economy ni ngumu, una try ku afford kitu.
Alafu kuna kushika kadi na vile vile kuna siku ya kujitokeza kupiga kura.
Unashindwa kabisa.
Je, mnahisi labda wakati huu vijana watajitokeza kwa wingi?
Kwa wingi kabisa, vijana wengi wamejipanga sana. Vijana wengi nao tumejipanga vibaya kabisa. Lazima tupige hizo kura to make sure tumebadilisha serikali.
Asante sana. Wacha tuzungumze na kijana mwingine hapa. Wewe wakati huu, wewe kama kijana, sijui kama uko kadi ama hali iko vipi, alafu tuelezee tu katika uchaguzi mkuu ujao kama vijana mnatarajia nini? Nitakushikilia.
Asante sana Bwana Crispin, asante Radio Citizen kwa kututembelea. Enyewe kusema ukweli, niko kadi na vijana wengi hapa Kisii tuko kadi. Kitu tu tunaangalia ni kuangalia tu from a distance, vile mwimbaji alisema politicians wanakuja na pesa, wanalaghai vijana, wanataka kutulaghai na kutuandaa, lakini wakati huu raundi hii tumeamua kwamba tutaangalia yule kiongozi ambaye ametenda kwanza yale ambaye alikuwa ameahidi kuanzia chini mpaka juu. Kama ni MCA, mbunge, uwe senator, uwe governor, uwe jua tu chuma chako kimotoni. Kama wewe unataka kuwa president, kuwa president ni sawa. Kama uko na hiyo ndoto ya kuwa president, wewe kuja utuambie ndoto yako na utuambie utafanya nini. Kwanza tukuangalie kwa macho ya ndani. Unajua kuna macho ya nje na ya ndani.
Hata mwenye ako saizi tulimwangalia sana kwa macho ya ndani, isipokuwa mambo imeanza kumlemea kidogo, but anaendelea kujaribu.
We kwa mtazamo wako, labda mrengo gani wewe kama vijana wakati huu mnajihusisha na mrengo gani?
Wakati huu sisi kama ma-Gen Z, sisi hatuwezi sema eti tuko sijui nini. Sisi saizi tuko na constituency yetu, tumetengeneza constituency yetu kama vijana. So mwanasiasa mwenye anataka kupenetrate kwa vijana ajue lugha yenye atatumia, lakini si lugha ya pesa na lugha ya matusi hatutaki hapa Kisii.
Asante sana. Kwa hiyo tusikie kauli ya vijana wengine kuja. Tunaye mama pia ama mwanadada huyu ana hepa. Hebu karibu. Wewe tuambie kwa mtazamo wako, uko kadi ama na hali iko vipi wakati huu ambapo tunaelekea katika uchaguzi mkuu?
Okay, mi niko kadi. Mimi kama sisi ma-Gen Z tunasema ya kwamba tutaenda kupiga hiyo kura, lazima sera, watu wanauza masera, kuna wengine wa pesa, lakini kama mimi kwa maoni yangu natafuta sera. Pesa mkule kwa uzuri, lakini siku ya kupiga kura we mwenyewe ndo unajua mwenye unaenda kupigia kura.
Na mbona mnaruhusu vijana pia vile vile wakati huu tunaona vijana mara nyingi wanatumika kama magoons kuzua vurugu?
Sasa kwa mtazamo wangu naonelea hivi, unaona hao watu wenye wako na pesa, hao ndio wanatuma, hao wanawapea pesa, wanakuja kufuruga. Sasa kama mimi naweza ongelea hivi, kama sisi vijana tusitumike ama tusiwe tunatuma mahali fulani kufanya vitu ambavyo si za kawaida. Kama sisi tuwe watu wa makini, kama Gen Z, mimi na kitu naweza ongelea ni kusema kwamba tuwe na imani na tupige kura kwa amani.
Haya, mwisho kidogo.
Mimi kwa majina naitwa Bernard Oyaro. Nataka kusema hivi, nimesikitika sana. Nilichagua viongozi, lakini mpaka wakati huu sijaona mwelekeo wowote wa viongozi wa Kenya, hata wa Kisii. Sasa nataka kusema hivi, juzi nimeona kiongozi wa nchi William Ruto akisema kwamba vijana watasoma free university, yani free education university level. Nataka atuhakikishie, atuambie ukweli ni kwamba hiyo ni ukweli ama ni uongo, because tumezoea zile promises za uongo. Alafu namba 2, kwa viongozi wa Kisii, tuko na wabunge hapa, tuko na viongozi wetu. Nataka kuomba kwamba Mungu atusaidie. Wale wa Kisii wanapanga watu kufanya gunism hapa Kisii, wawachane na hiyo kitu kabisa. Maana sisi si watu wa kufanya gunism. Tunataka kuongoza, tuko na kiongozi mmoja anaitwa Matiang'i.
Asante. Shukrani sana.
Mwenye ananikujia nikujie kesho.
Asante sana. Na umesikia hapo Nimrod, tutazidi kuzungumza na vijana hawa na vile vile wale ambao wanazidi kumiminika hapa wakielezea tu hisia zao kuhusiana na jinsi ambavyo wanatarajia uchaguzi wa mwaka 2027 utakavyofanyika. Kwa hivyo tutakuwa tukipata mapumziko mafupi, kisha tutakuwa tukirejea tuweze kusikia maoni zaidi kutoka kwa Wakenya kutoka kaunti mbalimbali kuhusiana na mada yetu ambayo tunaendelea nayo siku hii ya leo kuhusu vijana.